Mchana leo tutaangalia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Katika fungu la kwanza neno la Mungu linaanza kwa maneno haya: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maandiko matakatifu yanaweka bayana kusema ya kwamba wakati ambapo ulimwengu huu ulikuwa na giza, wakati ulimwengu huu ulikuwa umejawa na maji, maji yalikuwa ndiyo yapo katika sayari hii dunia, wakati ambapo hapakuwa na kiumbe kingine chochote. Neno la Mungu linatuambia katika kile kitabu hicho cha Mwanzo 1 fungu la pili linatuambia uwepo wa Mungu ulikuwa bado katika sayari hii dunia. Mungu alikuwepo hata kabla vitu vyote havijakuwepo. Na hivyo unaposoma katika sura hii ya kwanza utagundua kwamba Mungu akaumba kwa siku sita. Siku ya kwanza Mungu akasema kwamba iwe nuru, na kisha nuru ikatokea. Na neno la Mungu linamalizia kwa kauli hii kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Siku ya pili Mungu akasema kuwe na anga, na hivyo maji haya yakagawanyikana, haya mengine yakaenda juu yakatengeneza anga, na ikawa hivyo. Mungu akaendelea kutamka katika siku ya tatu, maji yaliyokuwa yamesalia hapa duniani akayaamuru yatenganishwe, yajikusanye mahali pamoja. Palipokuwa na makusanyiko ya maji akapaita bahari, na pakapatikana na nchi kavu. Siku hiyo ya tatu akaamuru akasema, nchi na itoe uoto wa asili. Kwa hiyo mimea ikatokea katika siku hiyo ya tatu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia kwamba siku iliyofuata Mungu akaumba mianga, akaumba jua, nyota, mwezi. Mianga, mwanga mkubwa utawale mchana, mwanga mdogo utawale usiku. Neno la Mungu linasema akaumba na nyota pia, na ikawa hivyo. Aliumba mianga ili kutawala nyakati na majira. Kila wakati uko mikononi mwa Mungu. Haleluya! Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Ratiba yote ya maisha yako Mungu ameiweka hapa. Anajua kila kitu katika maisha yako. Kwa hiyo siku ya nne Mungu akaumba mianga. Na ndio maana leo tuna siku moja, siku nyingine tuna mwaka, tuna miaka. Hii yote ni kwa sababu kwa kutumia mianga Mungu aliweka hivyo na ikawa hivyo. Ilipofika siku ya tano Mungu akaamuru tena akasema, katika maji paweze kuwa na viumbe ambao wanaishi ndani ya maji. Wakatokea samaki wakubwa na samaki wadogodogo. Kila kiumbe kinachoishi ndani ya maji kikatokea kwa neno la Mungu. Lakini bado Mungu akasema, na ndege kwa jinsi zake waruke angani. Kwa hiyo katika siku ya tano Mungu akaumba wanyama ama viumbe ndani ya bahari pamoja na ndege wa angani, ikawa hivyo. Ilipofika siku ya sita, neno la Mungu linatuambia Mungu akasema nchi itoe wanyama kwa jinsi zake, na hivyo kwa neno la Mungu wakatokea wanyama wa kufugwa, wanyama wa mwitu, lakini pia hata na vinavyotambaa vyote vikatokea. Na kisha ndipo katika kitabu cha Mwanzo 1 aya 26 27 Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Kauli zilizotumika kabla ya uumbaji wa mwanadamu, Mungu alitamka ikawa. Lakini ilipofika wakati wa kumuumba mwanadamu, kauli ikabadilika. Tunaona neno linalotumika ni katika wingi.
na linahusisha nafsi zaidi ya moja. Kauli inatamkwa kwamba tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Wewe na mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Mwambie usijidharau, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaumba kwa jinsi hiyo. Na maandiko matakatifu yanaweka bayana, yanatuonyesha namna ambavyo uumbaji wa Mungu ulikuwa ni wa pekee. Mimi na wewe hatukutokana katika vitu vya kubuniwa. Mungu alifikiria namna ya kutuumba. Kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Na ilipofika siku ya saba, neno la Mungu linatuambia Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Hivyo Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Katika Mwanzo 2 fungu la 3 na la 4. Katika kazi ya uumbaji tunamwona Mungu anayejali, Mungu anayejali, Mungu ambaye kabla ya kumuumba mwanadamu alitengeneza kwanza mazingira ya huyo mwanadamu atakapoishi. Ukiangalia namna Mungu alivyo designer, mbunifu, anaandaa mazingira ambapo atakapokuja kumweka mwanamume na mwanamke watakuwa katika ardhi ama mazingira ambayo yapo na ukamilifu. Mungu anajali viumbe wake. Katika maisha ya haya, hata kama iwe vipi, angalia uumbaji wa Mungu, utamwona Mungu anayejali, Mungu anayejali, Mungu ambaye anawajali watoto wake. Tunamwona Mungu ambaye alifanya vitu vyote hivi kwa neno lake, kila alichokiumba kikawa, alitamka ikawa, lakini kwa mikono yake akamuumba mwanamume na mwanamke. Ilichukua namna nyingine kwa ajili ya kukutengeneza wewe na mimi. Ninapojitazama mimi binafsi, ninaona kana kwamba kuna alama za viganja vya Mungu alivyoniumba. Ingawaje uumbaji wangu ulianzia kutoka kwa Adamu na Hawa, lakini ninamuona Mungu kwa namna ya pekee, Mungu aliyechukua muda akanifinyanga nikapatikana. Mimi ni wa thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni wa pekee, hivyo ndivyo ilivyo. Na unajua katika kazi hii ya uumbaji, mchana wa leo nataka nikwambie, tunapojifunza katika Mwanzo 1:26 hadi 27, kauli ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni nani aliyehusika katika uumbaji? Ni Mungu katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kauli hii inahusisha nafsi zote za uumbaji. Lakini tunaposoma katika Yohana 1 ile aya ya kwanza mpaka ya 4, neno la Mungu linatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yohana anaandika anapomtambulisha Yesu kwamba yeye ni nani, anazungumza na hubiri habari ya neno, na neno anayezungumzwa hapa ni Yesu pekee. Kwa tafasiri nyingine ni kwamba kauli inapozungumzwa na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, hii ni nafsi ya pili ya uungu, Yesu ama Mungu Mwana akiwa katika mchakato wa uumbaji. Kulingana na Injili ya Yohana, Yesu ndiye aliyeumba vitu vyote. Hakufanya kazi hii peke yake, lakini jukumu la uumbaji lilikuwa chini yake.
Na ndiyo maana unaposoma katika Yohana sura hii ya kwanza, namna ambavyo Mtume Yohana anamtambulisha Yesu, anazungumza habari ya huyo ambaye alikuja kwa watu walio wake, lakini walio wake walifanyaje? Hawakumpokea. Anazungumza habari za huyo ambaye katika yeye hakuna kitu kilichowezekana kama yeye hakukifanya. Huyu Yesu alifanya vitu vyote, ndiye aliyefanya vitu vyote. Paulo anaandika katika Wakolosai 1:16 anasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, vya usultani, enzi au mamlaka, vitu vyote kwa njia yake na kwa ajili yake. Mungu aliumba kwa kusudi lake mwenyewe. Haleluya. Hata unaposoma katika Waefeso 3 fungu lile la 9, anatuambia habari ya kwamba Mungu aliyeviumba vitu vyote, Mungu ndiye aliumba vitu vyote. Katika Waebrania 1 ile aya ya 2 hadi ya 3 amesema, na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Na hivyo maandiko matakatifu yako wazi ya kwamba aliyefanya vitu vyote ni Mungu Mwana ama Yesu Kristo ndiye aliyefanya vitu vyote. Yesu alipokuwa anaumba alijua kabisa ya kwamba huyu mwanadamu ninayemuumba leo, kuna siku kupitia mikono yake atachoma mikono yangu kwa misumari. Kupitia mwanadamu huyu ninayemuumba leo hii, alijua ya kwamba kuna siku atanisulubisha. Lakini pamoja na utambuzi huo, bado aliendelea kuumba. Yesu alikubali kuwa mwana-kondoo. Katika kitabu cha Ufunuo 13:8 neno la Mungu linatuambia alikubali kuwa mwana-kondoo aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu huu. Alikubali. Yohana naye akiandika katika Yohana 1:29 anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mungu alipokuwa anafanya uumbaji alikuwa na makusudi haya, alitaka aweze kudhihirisha utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni mtakatifu. Zaburi ya 19:1 anasema nchi na vyote, anasemaje? Nikiziangalia kazi ya mikono yako, anasemaje? Tusome katika Zaburi hii ya 19:1. 19:1 anasema mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi za nini? Za mikono yako. Mungu aliumba kwa kusudi ili apate kudhihirisha utukufu wake. Kwa fasiri nyingine, sipaswi kuchukua utukufu wa Mungu na kuufanya kuwa wa kwangu. Hata kama nitafanya jambo gani katika maisha haya, ukitaka kuelewa ni dhambi kuutwaa utukufu wa Mungu wewe wa kwako, kamuulize Herode katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakati alipopewa nafasi ya kutoa hotuba kwa Waisraeli, nini kilichotokea? Kwa sababu alikuwa amewapatia misaada, aliposimama akasema, hii speech hii sio ya mtu wa kawaida, ni Mungu anazungumza. Herode akatwaa ule utukufu na ghafla akapigwa hapo hapo akafa. Kaulize watu ndani ya neno la Mungu, atakwambia utukufu ni kwa Mungu peke yake. Lakini jambo lingine, alikusudia kwamba kupitia uumbaji wake hii dunia aijaze, iwe na wakazi wa kutosha. Na ndiyo maana leo tumezaliana, tuko wengi hapa na bado tunaendelea kuzaliana. Ninaona Mungu akiweka taasisi takatifu ya ndoa, taasisi ambayo leo imepingwa vikali. Watu wanajaribu kupotosha kile Mungu alichokisema.
Ndoa ilikusudiwa iweze kumwakilisha Mungu peke yake, kwa sababu yeye aliyeumba vitu vyote aliianzisha kwa makusudi yake. Na ndio maana tunasema ndoa ni takatifu. Mtu anayecheza na ndoa anamkosea muumbaji, anamkosea muasisi wa taasisi hii inayoitwa ndoa, ambaye ni takatifu. Ndoa ni ya kuheshimika, ndoa sio ya mzaa mzaa. Na leo vijana wanatamani kuchezea ndoa, wanatamani kufanya majaribio kwamba ndoa ina ladha gani, ndoa ina maisha gani. Ninaamini katika makambi haya hakuna mtu ambaye ataenda kinyume na kile Mungu anachokisema. Kuna watu ambao wako wakishawishwa kufanya dhambi, wako wakihalifu amri hii ya Mungu ya kwamba ndoa ni takatifu. Mungu alipokuwa akiumba, leo kupitia kazi yake ya uumbaji, Mungu anapingana ama anakemea ibada zote za sanamu. Kazi ya mikono yake inakataa kazi zote ambazo mwanadamu anazifanya. Inakemea masuala yote yanayohusiana na ibada ya sanamu. Na leo ibada ya sanamu iko katika maisha ya watu wengi. Tunamwabudu Mungu, lakini bado tuna vitu vingine ambavyo tumevishikilia katika maisha yetu. Unapomchanganya Mungu na mambo yasiyopatana na yeye, unapochanganya ukweli na giza, unapochanganya lililo jema na baya, haviwezi vikashirikiana kamwe. Maisha yetu leo yatakosa matumaini ikiwa hatutashikamana na Mungu peke yake. Uumbaji wa Mungu unatukataza suala zima la ibada ya sanamu. Kuna watu leo wanakiri ya kwamba wanamwabudu Mungu, lakini pamoja na hayo, changamoto za maisha zinapotokea wanaenda wanatafuta watu wanaitwa wataalamu, watu ambao wameamua kufuatana kuwa mawakala wa shetani, waganga wa kienyeji. Kuna watu leo wanaishi kwa kutegemea masuala ya kiushirikina, wanajaribu mambo fulani na unapata ushauri, unaambiwa unapaswa uende ukaangalie tena, hebu katafute wataalamu nao wana nini cha kusema. Uumbaji unapingana na suala zima la ibada ya sanamu. Kazi ya Mungu aliyoifanya inatuonyesha namna ambavyo ibada ya kweli inavyopaswa kupatikana. Katika Zaburi ya 95 na ile aya ya 6, neno la Mungu linatamka maneno haya. Sikiliza, anasema maneno haya: njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Haleluya! Kupitia uumbaji. Na ndiyo sababu leo ukiona ya kwamba yanatokea mafundisho mengi ambayo yanapingana na uumbaji, kazi ya Mungu aliyoifanya kama maandiko matakatifu yanavyoelekeza, ujue ni kwa sababu hapa kuna siri ya kufanikiwa. Adui yetu Shetani hana kusudi la kwamba tuendelee kukumbuka ya kwamba sisi ni matokeo ya kazi ya uumbaji wa Mungu. Na hivyo anapofanikiwa katika jambo hilo, atakachofanya ni nini? Atasahaulisha watu wasiwe na muda wa kumwabudu Mungu wao. Ndio maana hata ukifuatilia Jumatano leo zinakufa kanisani. Watu hawana muda wa kwenda maombi ya Jumatano katikati ya juma, hawaendi na kufanywa upya kwa ujazo mwingi wa Roho Mtakatifu. Watu wamepoteza ladha katika suala zima la ibada. Zote hizi ni hila za shetani, kwa sababu anajua ya kwamba watu wanapomkumbuka Mungu wao kama muumbaji watakuwa waaminifu. Katika Ufunuo 14:7 anasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake imekuja, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anastahili kuabudiwa.
Maandiko matakatifu yanapotuambia kwamba usisujudie vitu ambavyo sio Mungu, usivipe heshima ambayo Mungu peke yake anastahili. Uumbaji umebaki kuwa ni shahidi mwaminifu, unatukumbusha katika maandiko matakatifu kupitia uumbaji. Hapa ndipo tunapoona msingi wa Sabato. Hapa ndipo tunapokumbushwa uumbaji ambao ulipokuwa umekamilika, Mungu akaanzisha katika siku ya saba, akaweka Sabato ya kweli. Na katika Sabato hii tunaona kwamba Mungu alipumzika, alistarehe, hivyo Mungu akaibariki siku hiyo, akaitakasa. Katika uumbaji, kama ukifuatilia siku zote za uumbaji, hakuna siku hata moja iliyobarikiwa isipokuwa ni siku ya saba. Mungu alipokuwa akitamka baraka, alianza kubariki kuanzia siku ya tano, na alivyovibariki vilikuwa ni viumbe. Akabariki samaki, akabariki na ndege wa angani, akabariki na aina zote za wale wanyama, na mwanadamu pia akabarikiwa. Baraka zilikuwa ni katika suala la uzao. Zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha pia. Hakuna siku ambayo Mungu aliibariki isipokuwa siku ya saba. Hakuna siku nyingine ambayo Mungu alibariki kitu kingine chochote. Alibariki katika uzao. Na mwanadamu akapewa upendeleo, akaambiwa wewe utabarikiwa hivyo, utaongezeka, utazaliana, lakini pia umepewa na mamlaka ukapate kuitiisha nchi yote hii. Wewe utakuwa mtawala, utakuwa mwangalizi wa sayari hii dunia. Kupitia uumbaji tunaona namna ambavyo hata ndoa ya kweli ilipoanza. Neno la Mungu linatuambia kwamba basi mwanamume ataambatana na mke wake, ataachana na wazazi wake. Leo hii taasisi ya ndoa inapambana sana. Leo hii shetani anapiga ndoa. Leo hii vijana wamebadili, Biblia inatuambia katika Warumi sura ya kwanza, wamebadili mfumo wa kawaida ambao Mungu alikuwa ameuweka, na hivyo wamebadili matumizi kwa mwanaume na mwanamke, wamefanya imekuwa ni mwanamke na mwanamke. Usagaji. Leo hii kumekuwa na ushoga, mwanaume kwa mwanaume. Leo hii vitendo vya namna hii vyote vikikazana ili kuweza kuvuruga taasisi takatifu inayoitwa ndoa. Wanadamu leo wamebadilika, anaona ni afadhali awe na mnyama huyo ndio amuoe ama aoe mnyama, awe ndiye mwenzi wake wa maisha. Hivi hebu tafakari, umesimama hapa na punda, eti unamwambia katika shida na raha, katika umasikini, katika ugonjwa, nikupende na kukutunza mpaka mauti yatakapotutenganisha. Hivi punda atasemaje? Si ataishia tu kulia. Alafu huyu naye anayefungisha hii ndoa atasema vipi? Atasema basi aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hebu angalia namna ambavyo shetani ameleta vitu vya ajabu katika familia zetu. Yote hii ni kwa sababu shetani anapingana na kazi ya uumbaji. Anatamani mwanadamu asiweze kuelewa ya kwamba yeye ni wa thamani, ameumbwa kwa namna ya kustaajabisha. Yoyote ni kazi ya shetani. Lakini hapa ndipo tunapoweza kuelewa kwamba mimi ni wa thamani kupitia kazi ya uumbaji. Mimi nimeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Sitakubali mwanadamu yeyote alitamkie neno lolote la kunikatisha tamaa. Mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Haleluya! Hata kama nina pua imenyooka ni ya sentimita karibia 30, ninapendeza kwa namna yake. Hata kama macho yangu ni makubwa kama gololi, hakuna shida, ndivyo Mungu alivyoniumba. Swala la uumbaji pia linatukumbusha habari ya uwakili wa mwili. Mabinti mlioko hapa, msije mkashawishika kwenda na kubadili muonekano ulio nao, eti kwa sababu mtu fulani asiye na akili mjinga amekudanganya kwamba wewe unavyoonekana haupendezi. Kuna watu wengine leo hapa wanakaa kwa sababu school rules and regulations, Haziruhusu wewe uweze kupakaa vitu fulani fulani, lakini kama ungepewa uhuru ungefanya unavyotaka. Kuna watu wanasema ngoja tu nikitoka hapa watanielewa, si wameniona mimi ni mweusi kama mkaa, tutakutana huko kwenye anga. Na kweli unashangaa, hebu niambie, saa fulani hapa ama madam fulani, umetoka hapa umepanda kwenye gari hivyo unasafiri, unashangaa unamwona, huyu ni nani huyu? Anakuambia madam, I'm the one. Good afternoon madam. Lakini ukimwangalia tayari ni kama vile ni mtu fulani wa huko, alikuwa na ngozi kama ya kwangu ile nyeusi tititi, lakini sasa anang'aa akitembea hivi, basi watu wanasema jamani, huyu si ndiye mrembo huyu? Nani alikwambia urembo ni weupe? Uwakili wa mwili, mwili wako ni wa thamani. Mungu amekupa rangi hiyo ya ngozi, ithamini, ni ya thamani sana, huwezi ukajua. Ukitaka ujue ngozi Mungu alivyokupatia ni ya thamani, nenda kamuulize mtu aliyefanya mkorogo katika mwili wake, alafu akaondoa ile kitu inaitwa melanin ndani ya mwili wake. Kamuulize, huyo ni mwanamke ambaye akapata na ujauzito akaenda leba kwenda kujifungua, kamuulize alipitia yapi, atakuambia vile Mungu alivyokuumba hivi binti uliyekaa hapa katika namna ya pekee yenye kupendeza. Hiyo ngozi ni ya thamani hivyo. Kwa sababu gani? Itakulinda na mabaya mengi na taabu za hapa duniani. Tunajifunza kupitia uumbaji, uwakili wa akili. Ni mambo gani ambayo unayaweka katika akili yako? Leo hii watu wamelisha akili zao mataputapu, wameweka vitu visivyo na maana katika akili. Unasahau definition ya physics, lakini unakumbuka mziki wa fulani, badala ya kulisoma neno la Mungu ambalo katika makambi haya Mungu anakusudi na wewe. Jana tuliangalia tukaona Daudi anasema katika Zaburi ya 119 na 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Lakini ukirudi nyuma katika ile fungu la 9, la 8 na 9 anasema ni jinsi gani kijana isafishe njia yake, ni kwa kutia kilifuata neno lako. Uwakili wa akili. Mungu anajali kile unachokiweka katika akili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo kupitia uumbaji Mungu anatamani uweze kutambua katika akili yako kwamba yeye alikuumba. Anataka katika akili yako uweke mambo ambayo yatakukumbusha daima vile anavyokupenda, alivyokuumba kwa namna ya pekee sana. Kupitia uumbaji, kama ambavyo maandiko matakatifu yanatuelekeza, hapa ndipo tunapoweza kujifunza thamani hata ya mazingira. Hapa ndipo tunapoweza kuelewa thamani ya kazi ya mikono. Katika Mwanzo 2:15 neno la Mungu linatuambia Bwana Mungu akamweka huyo mtu katika bustani kwa mambo haya apate kuilima na kuitunza. Kazi imebarikiwa. Kuna watu wengi leo hawataki kufanya kazi. Kuna watu wengi leo hawataki kujishughulisha, wanatamani wawe na maisha ya starehe. Na ngoja niwaambie mabinti mlioko hapa, kuna siku mtakuwa watu ambao mtaenda kufanya maamuzi, mtakuwa na familia huenda siku moja. Hakuna mtu ambaye atakuwa na familia ambaye ni hohehahe. Muulize jirani yako, wewe ni hohehahe? Kama amekuangalia hivi, anza kuweka alama ya kuuliza. Huenda huyo hapendi kujishughulisha, huenda huyo hapendi kufanya kazi, hapendi kutumia mikono yake. Na sijajua hapa shuleni kama vile hata kuna bustani, sijui. Tayari nimekwisha kusikia yowe huko. Hao ndio watu ambao hawapendi kutumika, hawapendi kufanya kitu chochote. Kazi ni mbaraka, na Mungu anajua kwamba kupitia kazi mibaraka yote inapatikana katika maisha ya mwanadamu. Kazi ni taasisi nyingine ambayo Mungu aliiweka hata kabla dhambi haijaingia hapa duniani. Mungu anathamini kazi. Mahali pengine Paulo anasema asiyefanya kazi afanye yale, asile.
Hutaki kusoma kwa bidii alafu unataka ufaulu. Na kuna watu hapa, nimekuwa nikiwaambia ile darasa kule, kuna watu hapa wanafikiria akimaliza tu anataka aende nyumbani, aanze kuwa anakula, anatunzwa vizuri, aanze kunenepeana. Hello? Kuna wengine hapa wakirudi nyumbani anaweza anaweka plan, anasema kwa sababu ni msimu wa kilimo, msimu wa kazi, shughuli nyingi, najua mama asubuhi, wazazi hapa tukienda ni kazi kwenda mbele. Kwa hiyo anaanza anasema, shangazi, hivi uko nyumbani nani fulani ameshakuwa mkubwa mkubwa, anaweza kutembea tembea na ruka ruka. Sikia, tena sasa hivi ameweza kutamka baba, mama. Sasa jamani nimemisi. Natamani nikitoka tu shule, yaani ameshaanza kuweka mipango mipango hivi. Ili akitoka tu hapa tiketi ya kwanza, jamani tunamuomba fulani aje huku, amemisi mdogo wake. Anasema baba na mama kalimeni huko. Anakuja wakati mavuno tayari. Yeye anataka aende akale tu, anywe, alale. Kuna watu hapa wametamani shule ifungwe, wamalize haraka haraka, wakafuatilie tamthilia. Yaani ndio furaha yake hapa, kwa sababu anajua akikaa pale mara amebonyeza remote, ameenda hivi, ameenda hivi. Haya ndio maisha anayaona, hataki kujishughulisha. Wanaona kazi kama vile ni utumwa fulani. Na ngoja niwaambie, wasiotumia mikono hii kwa ajili ya kujishughulisha, hao hawataona uheri kamwe katika maisha yao. Kupitia uumbaji tunajifunza thamani ya vile ambavyo Mungu ametupenda. Huyu Mungu ambaye anatujali, anatuonesha namna ambavyo maisha ni matakatifu. Zaburi ya 139 fungu la 13 na kuendelea, anasema hata kabla sijaumbika tumboni mwa mama yangu ulinielewa. Daudi anasema ulivyoniumba ninastaajabisha, mimi ni kazi ya mikono yako. Hebu unaweza ukatafakari na kitu hiki nikuambie, sikiliza, sikiliza. Ili wewe upatikane, uzaliwe kutoka katika tumbo la mama yako, wewe ulishindana na ndugu wengi ambao hawakuweza kufanikiwa kuwa wewe. Hello? Sikiliza. Ulipambana wakati ambapo mbegu ilipotoka kwa baba ikaenda kukutana na yai la mama, zilikuwa nyingi, walikuwa wapatikane wakina dada wengine ama wakina kaka wengine, lakini ni wewe tu ambaye ulifanikiwa ukafaulu, ukakimbia, ukaenda ukakutana na yai la mama, na ndipo ukatokea wewe. Wewe ni wa thamani. Kama uliweza kukimbia na kuwashinda wengine, inawezekanaje leo uwe mtu wa kukata tamaa katika maisha yako? Inawezekanaje leo ukubali tu usikie maneno ya kuambiwa alafu uweze kuwa mtu mnyong'onyevu? Inawezekanaje leo uone ya kwamba maisha yamefeli, kana kwamba wewe si wa thamani? Mungu amekuumba. Kama uliweza kuwashinda hao mamilioni ya watu, wewe ni wa thamani na Mungu anakusudi na wewe. Sikiliza, umezaliwa ili uweze kukamilisha kusudi fulani. Katika makambi haya muombe Mungu akusaidie ujue ni kwa nini amekuweka hai mpaka hivi sasa. Haleluya. Katika makambi haya mwambie Yesu, hivi kwa nini ulikubali nije katika shule hii ya Busegwe? Mungu anakusudi kukuleta hapa. Kuna mtu akikaa hapa anasema, unajua yani kule huwa tunakula tu namna fulani fulani hivi, lakini kwa kina fulani kule wanakula hivi na hivi. Yani mimi natamani tu kama ningetoka hapa. Ngoja nikwambie, kama ungeenda kule huenda usingekuwa hivi leo. Hakuna chochote kinachotokea katika maisha yako ambacho Mungu hakitawali. Halo? Wakina mama wengi wanaenda hospitali na hawatoki huku kwenye chumba cha kujifungulia, lakini mama yako alitoka salama. Watoto wengi wanashambuliwa na maradhi chini ya umri wa miaka 5 kushuka, lakini wewe umestahimili, leo umefikisha umri huu, tena umesoma na umepata elimu hii.
Mungu ana kusudi na maisha yako. Hata ninyi mlio watumishi, usidhani ya kwamba hapa upo kwa sababu umepoteza dira. Mungu ana kusudi na wewe. Usingekuwepo hapa, usingekuwa hivyo. Mshukuru Mungu, haleluya. Daudi anatuambia katika Zaburi ile ya 62:8, anasema mtumainini Bwana siku zote, ifungueni mioyo yenu mbele zake. Tayari umeshakuwa katika taasisi hii inaitwa kwa jina la Mungu. Mtukuze Mungu, fanya yote iliyo bidii yako, kwa sababu unajua uko hapa unatumika kwa ajili ya wokovu wa mtu fulani. Kwanza wokovu wako wewe kwanza. Kupitia uumbaji Mungu anatufunulia vile ambavyo sisi ni wa thamani. Usikubali shetani akawekeza mawazo hasi kwako, akakwambia kwamba wewe ni wa kushindwa, wewe sio wa thamani, wewe hauwezi. Hizo ndizo kazi za shetani. Kazi yake kuhakikisha kwamba hufanikiwi. Unapolitambua hili katika maisha yako, utaishi kwa furaha. Haleluya! Hautakuwa na wasiwasi katika maisha yako. Utakuwa na uwezo wa kufanya lolote ambalo Mungu huyu ambaye ana uwezo kiasi hiki anaweza kukusaidia ukafanikiwa. Mchana huu wa leo, wapendwa, ninataka nikuambie hili. Kama Mungu alitamka na vyote vikawa, unadhani anashindwa kutamka na hiyo taabu yako ikatoweka? Kama huyu Mungu kwa neno lake tu alifanya vyote hivi vinavyoonekana na ambavyo hatujaviona bado, anashindwa kutatua changamoto unayopitia katika familia yenu? Unadhani kama huyu Mungu ambaye alifanyiza mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhini, akapulizia pumzi ya uhai, akafanya mtu aliye nafsi hai, unadhani anashindwa kuweka uhai katika ndoa yako? Unadhani ya kwamba hata kama uchumi wako umeyumba, huyu Mungu anashindwa kutengeneza kitu fulani hapo katika maisha yako? Kwa nini uache kumtumaini Bwana? Kwa nini utafakari njia za watu wengine? Kwa nini ufuate miungu mingine? Kwa nini uende kwa waganga au vibaraka wa shetani ili watengeneze biashara yako, waweze kutengeneza nyumba yako, waweze kutengeneza ndoa yako? Umemwacha yule mwenye uwezo aliyetamka na vyote vikawa. Mtumainini Bwana siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Huu ndio wito wa Bwana hata mchana huu wa leo.